Kwa majina naitwa Riziki Yusuf Bendera almaarufu M'bongo M'bongo au Bongoland Tanzania. Mimi ni mdau wa michezo, nafuatilia michezo yote kwa ujumla, hasa napendelea sana football, mpira wa miguu. Nipo hapa kuongelea katika mechi zetu za kufuzu kwenda nusu fainali, Simba Sports Club against Al Ahly na Young Africans dhidi ya Mamelodi. Mimi kama Mtanzania napenda niwafikishie ujumbe huu yoyote nitazama klipu hii ama video hii. Wakati huu sisi wa Tanzania tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, kwa sababu Simba ikifuzu, Yanga ikifuzu kwenda nusu fainali itawakilisha Tanzania. Tanzania ni wamoja, taifa moja, let's be one. Kama Mama Samia yeye hakuonyesha upenzi wa Simba, hakuonyesha upenzi wa Yanga. Ile hatua ya makundi alikuwa anatoa milioni 5 kila timu, hakuonyesha upendeleo wa timu fulani. Na hata hatua ya robo fainali atatoa milioni 10. Imagine, ni rahisi. Na yeye ana usimba na uyanga ndani yake, lakini ameamua kutuunganisha sote kwa pamoja tuwe kitu kimoja, kwa sababu mafanikio ya Simba, mafanikio ya Yanga namba moja inatangazwa Tanzania. Tanzania ndio imesababisha Simba na Yanga leo kutoboa. Hivyo basi nawaomba wewe shabiki wa Simba Sports Club, wewe shabiki wa Yanga, hatua hii tuungane tuwe kitu kimoja. Tarehe 29 Simba Sports Club itacheza na Al Ahly. Hivyo basi wewe shabiki wa Young Africans, mshabiki wa Yanga, vaa jezi yako ya Yanga, nenda pale uwanjani, kaa jukwaa lako lile lile la Yanga, lakini ishabikie Simba, wazomee Al Ahly. Lakini ikifika tarehe 30 pia sisi mashabiki wa Simba Sports Club twendeni uwanjani, tuvae jezi zetu za Simba, twende tukakae majukwaa yale yale ya Simba Sports Club, lakini tuwazomee Mamelodi, tuishangilie Young Africans. Sisi ni wamoja, baba moja, mama moja, ni Tanzania kama Mama Samia alivyotuunganisha tuwe kitu kimoja. Nawaomba wote kwa pamoja tuungane katika hatua hii tulipofikia Watanzania kwa kupeleka mafanikio na maendeleo ya football mbele. Asanteni sana, naombeni tuwe kitu kimoja katika hatua hii.